Asante na karibu sana. Hakikisha una subscribe, like na kucomment ili uwe wa kwanza kuendelea kupata taarifa zetu. Mimi ni Boniface Allen. Kubwa zaidi ni kuelekea tarehe 8 katika mtanange mkali wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, mtanange ambao utawakutanisha vinara Dar es Salaam Young Africans dhidi ya timu inayoshika nafasi ya pili katika ligi kuu msimu huu, klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Bila shaka ushaelewa, hii ni Kariakoo Derby. Hii ni mechi ya watani wa jadi katika dimba la Lupaso kwa Mkapa pale jijini Dar es Salaam. Hii ni mechi kali ambayo wengi wanaisubiri kwa hamu kuona namna gani ambavyo Simba atalipiza kisasi baada ya uonevu kutoka kwa Yanga katika mchezo uliopita. Kuelekea katika mtanange huo, watu wamekuwa wakijinasibu kuibuka na matokeo, upande huu unavuta kwao, upande huu unavuta kwao. Tena inanogeshwa zaidi na uwepo wa wachezaji maarufu katika vilabu hivi akiwemo shemeji wa taifa Stephane Aziz Ki. Lakini wakati hayo yakiwa yanaendelea, upande wa pili maandalizi mengine yamekwisha kukamilika, ambapo kuelekea katika mtanange huo wa tarehe 8 Machi tayari mwamuzi ama Pilato atakayechezesha mchezo huo ameshawekwa hadharani. Mtanange huo utasimamiwa rasmi na Ahmed Arajiga, mwamuzi Mtanzania kutoka pale Manyara. Huyo ndiye atakaye chukua jukumu la kutafsiri sheria 17 za soka katika mchezo huo na kuhakikisha anawaridhisha mashabiki na pande zote mbili, Simba pamoja na Yanga. Kuelekea katika mtanange huo mkali, Ahmed Arajiga akisimama pale katikati ya uwanja, historia inaonyesha Simba wamekuwa wakipasuka kweli kweli. Kwenye michezo minne ya dabi, Simba ameshinda mara moja, Yanga akishinda mara nne kwenye michezo ya mwisho ambayo Ahmed Arajiga amesimama katikati ya uwanja kuamua sheria 17 za soka. Ambapo katika kuelekea kwenye mchezo huo, Simba historia inaonyesha wamekuwa wakiteseka kweli kweli. Mtanange wa mwaka 2021 ilikuwa tarehe 25 mwezi wa 7, Yanga alipasuka goli 1-0 katika fainali ya FA. Katikati ya uwanja alikuwa ni Ahmed Arajiga, lakini baada ya hapo Simba wamekuwa wagumu kweli kweli kupata matokeo, Ahmed Arajiga akiwa uwanjani huku akiwa wanacheza na jirani zao wa Kariakoo Yanga. Yanga walifanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 1-0 tarehe 28 mwezi wa 5 mwaka 2022 kwenye nusu fainali ya FA, huku pale katikati ya uwanja akisimama Ahmed Arajiga. Yanga walifanikiwa kuibuka na matokeo ya ushindi wa magoli 5-1 dhidi ya Simba mnamo tarehe 5 mwezi wa 11 mwaka 2023 katika ligi kuu ya soka Tanzania bara, huku katikati ya uwanja akiwa amesimama Ahmed Arajiga. Kwa upande mwingine, Yanga alifanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 2-1 mnamo tarehe 20 mwezi wa 4 mwaka 2024, ambapo katikati ya uwanja alisimama Ahmed Arajiga. Hivyo rekodi zinaonyesha Simba wamepasuka mara tatu mfululizo, Ahmed Arajiga akiwa katikati ya uwanja kama Pilato. Je, hilo linakwenda kubadilika pale Machi 8 mwaka 2025? Litakwenda kubadilika kwa Simba kuicharaza klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, ili hali katikati ya uwanja Pilato ni Ahmed Arajiga? Mimi ni Boniface Allen. Tuandikie kwenye comment kama Simba ataweza kutoboa.